Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakupa somo hili, nenda kalifanyie kazi insha Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile unachostahiki kupewa. Juzi kuna mtu mmoja aliniuliza swali kama shekhe, hivi ikiwa mtu amekanyaga sihiri katika mguu wake mpaka ikapelekea mguu ule ukavimba na ukafanya sumu na ukawa unauma sana, nini tiba yake mtu kama huyo aliyekanyaga sihiri? Sasa nikasema si vibaya mimi nikatoa video na klipu hii kwa ajili ya kupata faida umma wote wa Kiislamu, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atajalia khairi na mambo atakuwa vizuri insha Allah. Ikiwa umekanyaga ubaya na umekanyaga sihiri katika mguu wako mpaka mguu ukapelekea kuvimba na kuoza kabisa na kuuma sana, ni simple kabisa kufanya dawa yake. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, mwambie muuza duka akupe msaka uchawi wa unga. Mwambie muuza duka akupe msaka uchawi wa unga. Kisha akishakupa msaka uchawi huo wa unga, sawa, akupe na halmiti, kisha akupe na elikizamda. Msaka uchawi wa unga, akupe na halmiti, kisha akupe na elikizamda, sawa. Kisha baada ya hapo atakupa na ambari nyeupe, ambari al-abyad, atakupa na ambari nyeupe, kisha akupe na mafuta mzaituni. Andika vitu: elikizamda, sawa, ambari nyeupe, halmiti, sawa, na mafuta mzaituni na msaka uchawi, sawa. Vitu vyote hivi kasoro msaka uchawi tu. Ukishapata ambari nyeupe, mafuta mzaituni, halmiti na elikizamda, dawa nne hizi, nenda kazipike pamoja, zichanganye kwenye sufuria, zipike pamoja, zinakuwa mafuta ya maji kama vile mafuta mzaituni. Ukishachanganya pamoja kwenye sufuria, elikizamda inayeyuka inakuwa maji kama mafuta, na halmiti pia inayeyuka inakuwa kama maji kama mafuta. Kwa haya inakuwa tayari umeshatengeza mafuta elikizamda, halmiti, mafuta mzaituni na ambari nyeupe. Utavichemsha pamoja katika sufuria hivi wote, vile vile utie hata maji, vinayeyuka vyote, vinakuwa mafuta. Vikishakuwa mafuta, yale mafuta utayasomea Suratu Yasin mara saba. Yale mafuta yale utayasomea Suratu Yasin mara saba, kisha utayasomea Ayatul Kursiyu mara 150. Yasin mara saba, kisha Ayatul Kursiyu mara 150. Kisha baada hapo yale mafuta atakuwa anajipaka ile sehemu iliyovimba katika mguu wake. Kama ni kwenye paja, basi atajipaka katika paja. Kama ni kwenye nyayo huku, basi atajipaka katika nyayo. Kama ni kwenye mundi, kwenye goko, kwenye futi au kwenye goti, popote pale katika mguu wake, basi anaweza akajipaka insha Allah mpaka pale atakapojihisi yuko vizuri. Sasa ule msaka uchawi peke yake ule msaka uchawi utachemsha maji, sawa, utauchemsha katika maji, utachota kidogo kama vijiko vyako vitatu vinne, utateka katika sufuria maji lita 2.5, kisha utachemsha msaka uchawi kwenye maji. Ukichemka ule msaka uchawi kwenye maji, yale maji yakichemka utayachuja yale, sawa. Ukishachuja yale maji, utakuwa utatia katika ndoo yako ya maji ya kuogea, utachanganya katika maji yako kuogea, kisha utakuwa unakogea yale maji ya dawa ya msaka uchawi. Kwa dawa ya msaka uchawi utachemsha, kisha maji yake utachuja, kisha utakogea pamoja na maji ya kawaida. Ukiweza kuogea, ndipo unakuja kupaka mafuta yale nilikufahamisha, mafuta ya aina nne. Njoo pake hivyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatoa sihiri yoyote katika mwili wako. Kwa ile dawa msaka uchawi ikichemka, utakuwa unaogea yale mafuta, utakuwa unajipaka baada ya kuogea mpaka utakapojihisi sasa mguu wangu umekaa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu Akufanyie pesi. Lakini pia ukihitaji visomo tunaweza kufanyia sisi, namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na insha Allah Allah atakujalia kheri na atakufanyia wepesi. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.